Au na kesho kutwa anawakanda tena. Umenielewa eh?
Lakini pia hapo hapo wewe Dube akiwa Azam amekukanda tena, amekukanda mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Tutegemee juu na kesho kutwa atakukande tena
Kumbe akiwa Azam, nifikiri unasema akiwa Uto. Kumbe akiwa sasa ushasema akiwa Azam.
Azam.
Umenielewa? Dube akiwa Azam, Azam anamtegemea nani? Dube sasa hivi anaimbwa Uto. Dube nzio anamuimba Chama, hata Pacome amemsahau. Tuliwaambia wewe babu Pacome mzee. Umeelewa? Kila siku akiamka mara ana ngili, mara ana msuli umemkaza, mara hivi, ni hivyo. Hata huyu Dube unamsemea. Dube nasikia socks zake zimeibiwa huko.
Wewe.
Dube baba, Dube yupo kitandani, socks zimeibiwa.
Ndio maana sasa hivi nafasi 10 anapata moja.
Hiyo moja hiyo. Ila Uto. Mchezaji ukiwa mzuri unaweza kwenda kuharibikia utopoloni. Dube sasa hivi anaumwa bwana.
Kabisa.
Anaumwa.
Wewe.
Ameibiwa soksi pamoja na boxer.
Mwana wa mfalme.
Na anayelala naye nasadikika. Sijui nani dogo gani si?
Tuishie hapo.
Tuishie?
Tuishie hapo.
Tusiendelee sababu hii ni fedhea kwa hiyo ndugu yangu, cha kuambia mashabiki na wanachama wa Simba,
Kuelekea katika huu mchezo unatoa tahadhari gani kwa viongozi lakini pia mashabiki wa soka?
tahadhari ukiachana kwa mashabiki, ukiachana sisi Simba sio tabia zetu. Tahadhari kwa TFF wenye mpira wao, walichukue hili na wakalifanyie kazi. Timu zote tarehe 19 zipite kwenye mlango sahihi wa kuingilia uwanjani. Hakuna huyu sijui kapita chooni, huyu kapita juu ya ukuta. Hivi vitu ni vinaharibu taswira ya mpira wetu. Lakini kama wewe una kikosi bora, kwa nini uruke ukuta? Kwa nini upite chooni? Kwa nini upite sehemu tofauti na mlango wa kuingilia uwanjani? Hii sio sahihi. Umenielewa? Kwa hiyo TFF ndio wenye uwezo wa hili. Na ikiwezekana hizi adhabu zao za faini faini waziondoe, wapokonye watu pointi. Hey!
Pointi mja mno ukipita mlangoni.
Sawa. Uto mechi zote ambazo wanapata matokeo wakijinasibu wana kikosi bora, wanaruka ukuta, wanapita chooni, wanapita milango ya waandishi wa habari. Hii sio sawa. TFF kwa nini wanafumbia macho wa watu? Kwa nini? Tupite milango iliyo sahihi, twende kwenye njia zilizo sahihi, tukutane uwanjani, mbungi ipigwe, tuone kama hatujampasua hata mara 18 huyu. Sawa. Hey, TFF tu ndo wanawalea hawa. Toto la kwanza lakini jinga jinga. Walikatae. Sisi tunaelewana?
Wamepata adhabu.
Hey, walikatae. Mbona timu ndogo zikifanya vitu tofauti zinapokonywa pointi? Kwa nini hao utopolo hawapokonywi pointi? Umeelewa? Kwa hivyo jambo liko wazi. TFF wasimamie watu wasipite tofauti na mlango wa kuingilia uwanjani.
Ala, shukrani sana.
Asante sana. Wangesema huyu Kagoma asicheze tarehe 19 kwa sababu tuna kesi nayo, lakini pale inayocheza ni Simba na Yanga. Kama una kesi nayo ya Kikoba, peleka kwenye Kikoba. Ila Kagoma atatwanga tarehe 19 na yeye ndo atakuwa mido ya chini. Mido ya juu atasimama Mavambo.
Anataka kulipa kisasi Kagoma.
Hey, huwezi kumuonea yule msajili kwa milioni 30 umpe kwa mafungu.
Kumvunjia heshima.
Kumvunjia heshima kiungo fundi, kiungo mkatakuni, kiungo mgumu. Umeelewa? Taifa linawakosa watu kama hawa. Maslahi ya Kagoma yanaboreshwa kila kukicha. Na hii si kwa bahati mbaya, kwa sababu Simba wameamua kuutoa mpira wa Tanzania ulipokuwepo kuuleta sasa kusema kwamba mpira ni kazi. Umeelewa? Huu ni Mo Dewji. Kwa hiyo tarehe 19 wajiandae kisaikolojia, hatutowaacha.
Na wewe ujiandae pia.
Mimi alafu mimi nikikwambiaga kitu, nafikiri mara ya mwisho nilifanya interview na wewe nilikwambia Tripoli hawana jambo la kumbabaisha Simba kwa namna yoyote. Mechi ni ngumu, lakini Tripoli hawezi kuchomoka ndani ya dimba la Mkapa. Mimi nina mahitaji. Si unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Sasa Uto amekuja muda mbaya. Mimi nina mahitaji, nishadondosha pointi kwa Costi. Nisingedondosha labda ningemwacha sare tusuguane. Umeelewa? Lakini mimi nishadondosha pointi kwa Costi. Nitamwachaje Uto? Ina maana nimwache Uto nidondoshe pointi zingine ni 10 alafu nini kinaenda kutokea?
Itakuwa fedheha, maumivu.
Umeelewa? Akitoa sare zitabaki pengo ya pointi 2. Akinifunga manake zitaenda pointi 5. Wewe unategemea Simba atakubali? Yaani afe kipa, afe beki, afe mtu, afe mkwavi.
Sawa? Uto hawezi kuchomoka kwa namna yoyote tarehe 19.
Ushindi.
Tumemsikia Ateba, striker la magoli.
Anawatamani.
Sio anawatamani, kashawaambia lazima niwaue. Vile ndio mchezaji anatakiwa awe. Ateba amesema kabisa, sitaki kujua kuna beki gani sasa. Beki si umeona jana?
Sasa wewe huoni kama amefichua kodi mapema, wanaweza kumkabidhi kwamba huyu hapa asiondoke wala asitoe unyayo wake chini ya uwanja.
Sio anakula kadi. Sio anakula kadi, watamshikilia. Sio watakula kadi wote wale. Ateba anaenda huku, Ateba anarudi huku. Ateba ana stick. Ateba watu watatu tuondoke. Uliwaona mabeki wa Azam walivyokusanywa goli la kwanza walivyotupeleka Zanzibar? Yule ndo Ateba. Sasa wale kama mipira inapigwa inatokea huku inahamia huku, afu nani yule Meshaki? Si umeona jana? Meshaki kaupiga kibao tu. Mwamnyeto, Jobu wote wanaangalia. Sijui unanielewa. Hivi Ateba atawafanyia nini?
Wewe.
Sinakwambia mimi. Sio kwa bahati mbaya Ateba akasema vile, kwa sababu mchezaji kitu cha kwanza ni kujiamini. Ukishajiamini una uwezo wa kufanya chochote ndani ya pichi. Sawa? Amini uwezo wako. Lakini Ateba anajiamini kwa sababu ya vitendo. Ateba alipotoka ameacha rekodi zake. Kabla alipotoka tena ameacha rekodi zake. Na saa hizi Simba ishaandika rekodi zake. Huyo Ateba unayemzungumzia ndani ya Simba amecheza mechi ngapi? Ana goli ngapi? Kwenye ligi mechi 3 goli 2. Huo wastani mbaya? Sio, kimataifa mechi 2 goli 1. Huo wastani mbaya? Sasa ukimzungumzia Ateba tayari unampata kwenye mechi 5 goli 3 za kimashindano. Ushanielewa? Lakini kwenye mechi 6 goli 4 jumla ya mechi za Simba. Huyu ni Ateba. Unategemea nini kinaenda kutokea? Tarehe 19 kama hujakata tiketi mwana Simba kata, tunaondoka kwa shangwe, tunarudi kwa shangwe.
Unaondoka kwa shangwe, sio vichwa chini.
Tunarudi kwa shangwe. Haiwezekani. Shakwambia Yanga anatufunga sisi tukiwa sio nguvu moja.
Mbona unaenda kama unaenda na matokeo uwanjani, unaingia na matokeo.
Kwa nini siende naye wakati nina kikosi bora, na uongozi bora, na mashabiki bora? Sawa. Sasa kwa nini nisiende? Nina benchi la ufundi bora. Sijui unanielewa? Yanga na timu bora, mimi na kikosi bora. Sijui unanielewa hivyo vitu. Vitu viwili tofauti.
Yanga
Kuna kikosi bora, alafu kuna timu bora.
tofauti yake nini hapo?
Ukisema timu bora, manake wachezaji wako wa kawaida kawaida lakini wamekaa pamoja kwa muda mrefu. Ukisema una kikosi bora, manake hicho kikosi cha wachezaji ghali, cha wachezaji bora, lakini kuna vitu vichache wanakosa vya kuunganika. Umenielewa? Sasa kama tukikosa muunganiko, manake tuna Charles Ahoua kwa sababu ni bora, atatumia ubora wake kuiamua mechi. Kama tutakosa muunganiko kwa sababu tuna Kibu Denga kwenye ubora wake ataamua mechi kama alivyoturudisha mchezoni. Maana watu wengine ukisema Kibude huyu bwana Kibude, kama alivyoturudisha mchezoni, kwa sababu mtu kwa mabaya yake pia kwa mazuri yake. Kibude tuko Benjamin Mkapa, tuliposhatangulia Mabululu washaweka, Kibude anaturudisha mchezoni. Umenielewa eh? Huyu ndio Kibudenga.
Kibudi. Kuelekea katika huu mchezo unatoa tahadhari gani kwa viongozi lakini pia mashabiki wa soka?
Tahadhari ukiachana kwa mashabiki, ukiachana sisi Simba sio tabia zetu. Tahadhari kwa TFF wenye mpira wao, walichukue hili na wakalifanyie kazi. Timu zote tarehe 19 zipite kwenye mlango sahihi wa kuingilia uwanjani. Hakuna huyu sijui kapita chooni, huyu kapita juu ya ukuta. Hivi vitu ni vinaharibu taswira ya mpira wetu. Lakini kama wewe una kikosi bora, kwa nini uruke ukuta? Kwa nini upite chooni? Kwa nini upite sehemu tofauti na mlango wa kuingilia uwanjani? Hii sio sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo TFF ndio wenye uwezo wa hili. Na ikiwezekana hizi adhabu zao za faini faini waziondoe, wapokonye watu pointi. Hey!
Kwani timu gani inayopitia mlangoni?
Sawa. Uto mechi zote ambazo wanapata matokeo wakijinasibu wana kikosi bora, wanaruka ukuta, wanapita chooni, wanapita milango ya waandishi wa habari. Hii sio sawa. TFF kwa nini wanafumbia macho wa watu? Kwa nini? Tupite milango iliyo sahihi, twende kwenye njia zilizo sahihi, tukutane uwanjani, mbungi ipigwe, tuone kama hatujampasua hata mara 18 huyu. Sawa. Hey, TFF tu ndo wanawalea.
La kwanza, lakini jinga jinga walikatae. Sisi tunaelewana? Walikatae. Mbona timu ndogo zikifanya vitu tofauti zinapokonywa pointi? Kwa nini hao utopolo hawapokonywi pointi? Umeelewa? Kwa hivyo jambo liko wazi. TFF wasimamie watu wasipite tofauti na mlango wa kuingilia uwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana.